Peke yake sababu ya time. Mada ya kwanza wanasema kuhusu Babu Owino na Tim Wanyonyi. Mimi nataka nimwambie Babu Owino hivi. Babu Owino, tunakupenda, lakini usidanganywe na vijana. Kiti ya governor iwezi make wewe mahali uende mahali. Sisi tunataka ukue future president. Huwezi kuwa governor na ukue president Kenya hii. Sasa mwenye anakudanganya huyo anakupotosha asubuhi.
Wewe.
Sasa ndio nasema hivi, Babu, tafadhali Babu Owino, Babu Owino, kama unataka ukuwe mtu Kenya hii, toka UMP uende ukuwe minister. Kutoka minister wewe ni president direct.
Minister kwa serikali ya nani?
Wacha hii ujinga ya ugavana. Ugavana itakupaka mafi. Wacha hii ujinga ya ugavana kabisa. We Babu ni minister na we ni future president. Mada ya pili inasema kuhusu Kalonzo na baba Raila Amolo Odinga. Mimi nitaumia roho sana nikisikia baba hayuko kwa ballot.
Wewe ndio mwetu.
Hata hii kofia nitatoa asubuhi nichome. Ndio nasema hivi, kama baba utakuwa kwa ballot 2027, mimi hii kofia nitafua na nichome. Nataka ukue kwa ballot, ushinde usishinde, hatutaki kujua.
Mnasemaga nyani nyoni nimekubali, kumbe nyani naona.
Kwa sababu hii mimi tangu nianze kupiga kura sijaipigia baba kura.
Oh.
Sasa ndio nataka nijaribu kama hii kura yangu itamake baba president.
Lakini
Unasikia? Ndio ninaambia vinyangarika ingine vilikuwa hapa, sijui wanasema ni macho ya serikali. Sisi tulihama UDA kwa sababu ya ujinga kama huo. Wacha nimalize. Mimi nikisimama hapa nilikuwa UDA nikahama. Na tangu nihame UDA saa hii ninanona nina meta meta. Nilikuwa nimekufa kwa William Samoei Ruto bwana. Saa hii sasa niko kwa kambi ya baba Raila Amolo Odinga. Na ninasema nikurudia, baba kama uko kwa ballot 2027, mimi nitakufa ama sijui nitafanya nini. Thank you.
Dakika 2 please.